Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi hapa leo salamu zangu nitajielekeza kwenye mambo manne ambayo ndiyo majukumu yako ya msingi katika ofisi yako. Mengine yote utayaona katika taarifa yetu. Nikianza katika sekta ya watu wenye ulemavu. Kwa wilaya yetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna idadi ya watu wenye ulemavu 1411, na kati ya hao wanawake ni 742 na wanaume ni 669. Ingawa katika data hiyo inakuwa inabadilika badilika kwa sababu wengine wanazaliwa na wengine wanafariki. Kwa hivyo kuna mabadiliko makubwa ya plus minus kwenye hiyo data, lakini kwa ujumla wake ni watu 1411. Mambo ambayo watu wenye ulemavu wameweza kufaidika nayo katika wilaya yetu, ndugu mgeni rasmi, kupitia mfuko wa maendeleo ya watu wenye ulemavu ambao uko kwenye ofisi yako, vikundi 7 vimebahatika kupata msaada wa fedha taslim za kujiendeleza katika shughuli zao za mambo ya ulemavu. Lakini pia kupitia mradi wa community based inclusive, shehia 5 zimejumuishwa. Huu ni mradi maalum wa kuwashirikisha watu wenye ulemavu kwenye maendeleo ya nchi. Hali kadhalika kwa upande wa mazingira, katika wilaya yetu tumepanda miti 750. Niseme 751, maana leo kwa 51 umeupanda wewe mwenyewe hapo nje. Kwa hivyo jumla tumepanda miti 751. Lakini miti 600 tumeipanda kwenye eneo la Chumbuni kwenye vyanzo vya maji, na miti 150 tumeipanda kwenye shule mbalimbali za sekondari na primary, na mti mmoja tumeupanda leo hapa kwenye viwanja vya studio ya Raha Leo. Aidha, kwenye eneo hili la mazingira tumeshirikiana na vikundi mbalimbali vya usafi katika kuweka usafi kwenye mazingira ya mji wetu, hali kadhalika katika maeneo ya fukwe za bahari. Lakini pia tuna miradi tumeanzisha ya community based ambayo ni kuweka madustbin hasa kwenye maeneo ya Stone Town. Ukipita maeneo ya Mji Mkongwe utaona kuna madustbin aina ya samaki na madustbin mengine aina ya ngalawa, ni maalum kabisa kwa ajili ya kuweka chupa za plastiki katika kukidhi haja ya kuweka mazingira yetu safi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimalizie kwenye eneo la mwisho la watu wenye ukimwi ambalo ni sehemu pia unaoifanyia kazi kwenye ofisi yako. Kwa ujumla, kwa kipindi cha miezi 6 kwenye wilaya ya Mjini, watu waliojitokeza kupima ukimwi ni watu 3225. Kati ya hao wanawake walikuwa watu 1658 na wanaume 1594. Sasa katika watu wote hao 3252 waliogundulika na maambukizi ya watu wenye virusi vya ukimwi ni wanne. Katika hao wanne, wawili wanawake na wawili wanaume.
Hili la mazingira nadhani sote ni mashahidi. Kwanza kidunia, ukiangalia kidunia sasa hivi kama kuna janga moja kubwa tunalokabiliana nalo ni mazingira. Nasikia dunia inapambana, dunia inakutana, kuna mikutano mikubwa mikubwa. Mmemwona Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano mara nyingi kahudhuria vikao vingi vya kidunia katika suala la mazingira. Nashukuru kwamba naye mwenyewe ni mwana mazingira mahiri,